Miongoni mwa taarifa ambazo zimeonekana kuendelea kusambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni taarifa ya malalamiko ya Club Young Africans kutoka Dar es Salaam, ambayo kwa mujibu wa taarifa kutokea kwa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Hassan Bumbuli, wameuandikia barua kwenda kwa Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya michezo Mheshimiwa Innocent Bashungwa kwa ajili ya kutoa malalamiko yao kuhusiana na ishu ya kwa nini Simba Sports Club hadi sasa hivi hajacheza mchezo wake dhidi ya Namungo. Sasa afisa habari wa klabu ya Yanga Hassan Bumbuli amesema wamemwandikia barua Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa nini Simba Sports Club hawajacheza mchezo wao dhidi ya Namungo hadi sasa hivi. Yaani hawajacheza mechi yoyote ya mzunguko wa kwanza na mzunguko wa pili. Namungo FC hadi sasa katika ligi kuu soka Tanzania bara ambayo inaonekana kuelekea ukingoni. Bumbuli anasema Simba Sports Club na Namungo wana vinasaba, yani zile DNA, akimaanisha Simba na Namungo ni ndugu, hivyo kuna uwezekano wa kupanga matokeo. Bumbuli amesahau msimu ule Young Africans haikucheza na Azam FC hadi ligi ikawa inaelekea ukingoni, ndio wakaja wakacheza. Unaelewa eh? Hawa Namungo anawasema hajui kuwa nao walikuwa katika mechi za kimataifa. Hata Yanga ilipokuwa inacheza kimataifa walikuwa na viporo kama hivi, yani anavyovilalamikia Bumbuli leo. Naomba nimkumbushe Hassan Bumbuli kuwa sio Simba tu ambao hawajakutana na Namungo, pia Gwambina hajakutana na Namungo mechi zote. Hii ni kutokana na Namungo kutumika katika michuano ya kimataifa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mbona msimu ulipoanza Young Africans ikiwa inashinda hatukuona malalamiko zaidi ya kauli mbiu kila mmoja ashinde mechi zake. Yanga ipo kileleni, sometimes ilikuwa hivyo, lakini ilipokuwa kileleni walikuwa wanasema baridi inaomba masweta. Baada ya Simba kuanza kuwakimbiza huku Young Africans ikianza kudorora, mashabiki wa Yanga wakaanza malalamiko zao kwenda kwa TFF kuwa inawaonea, lakini baadaye TFF wakaachwa. Ikaja lawama kwa viongozi wa Yanga kuwa ni mamluki. Baadaye ikaja lawama kwa wachezaji wa Young Africans ni mizigo, hawajitumi. Mashabiki nao wakaja na jipya la kusema kwamba inabidi waende wakasome Albadil kwa waandishi wa habari wote ambao wanaisema vibaya Young Africans. Mbona mwanzoni mwa ligi wakati wanashinda hatukusikia hizi lawama? Sasa hii leo Hassan Bumbuli anasema wameandika barua kwa Mheshimiwa Waziri wakilalamika kuonewa kwa nini Namungo na Simba hawajacheza, huku akisahau Gwambina nao hawajacheza na Namungo. TFF wakimwita athibitishe hivyo vinasaba, atasema anaonewa. Sasa hiyo barua wameiandika kupitia kanuni gani? Kwa waziri ambako juzi tu hapa waligoma kucheza dhidi ya watani wao Simba Sports Club kama serikali ilivyoomba muda wa mechi usogezwe mbele, wakakataa kucheza kwa kudai kanuni zimekiukwa. Sasa leo wanaiandikia barua serikali ile ile walioigomea kupitia kanuni gani? Na wao wenyewe wanasisitiza kwamba always kanuni ndio ambazo zinakuwa zinasimamiwa katika mazingira ambayo yanaonekana kuweza kupigiwa mstari. Ni kama ambavyo TFF wana kanuni zao za kusimamia mpira, lakini pia Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ni kama organ tu ya kuhakikisha wale wote wanatengeneza taratibu zao zinasimamiwa, then zinapewa support kutokea katika mpango wa serikali. Sasa hii ni moja kati ya stories ama taarifa ambazo zimeonekana kwenda viral sana kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, and up to days ni moja kati ya stories ambazo zinazungumzwa sana kwenye mitandao mbalimbali na hata vyombo mbalimbali vya habari. Maana yake Gwambina nao inabidi waandike barua kwenda kwa Mheshimiwa Waziri ya kupeleka malalamiko kwa nini hawajacheza na Namungo hadi sasa hivi. Unaona, sijui kwa nini Young Africans hawaichukui kama faida hii, kwa sababu Namungo naye pia anapambana akiangalia aina ya watu ambao wanamfuata nyuma kwa ajili ya kuweza kukwepa katika changamoto ya kushuka daraja. Iko vita kubwa sana kuweza kupambana katika eneo hili. Sasa wananchi wanaonekana kusimama katika eneo moja tu, wakati wanaitizama katika engo ya kuionyesha faida kwenda kwa Simba, lakini pia wanapaswa kuweza kuitizama kama hasara kuelekea kwa upande wa Simba. How come Simba anapoteza game zote mbili dhidi ya Namungo, halafu Young Africans ameshapambana na ameshinda mechi zake? So hii ni moja kati ya stories kubwa sana ambazo zimeonekana kwenda viral kwenye mitandao ya kijamii. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.